Halmashauri ya kusambaza dawa KEMSA imeamuru kurejeshwa kwa aina moja ya mipira ya kondomu inayotolewa bila malipo na kuibua wasiwasi kuhusu ubora wa mipira hiyo miongoni mwa watumiaji. Mipira hiyo aina ya Sure hutolewa bila malipo na ni tegemeo kwa wengi wanaoshiriki ngono wakitaka kujizuia na mimba zisizohitajika pamoja na magonjwa ya zinaa. Hata hivyo, kama anavyoarifu mwanahabari Ibrahim Karanja, sio bidhaa zote za Sure zilizo na kasoro.
Halmashauri ya usambazaji wa madawa nchini KEMSA imewaomba wahusika kuirejeshea Lifeline Laboratories bidhaa hiyo haswa zilizotengenezwa na kupewa nambari kati ya 17DN754 na 17DN052 zilizotarajiwa kuharibika mwezi Disemba mwaka 2021 na Disemba mwaka 2022 mtawalia. Mipira hii inayotengenezwa na kampuni za Innotex Limited iliyoko nchini Thailand, HLL Lifecare na Suretex Prophylactics zilizoko nchini India imekuwa ikiagizwa humu nchini kwa miaka kadhaa sasa, ikitolewa kwa watumiaji bila malipo katika maeneo ya burudani, hospitalini na hata ofisini. Watumizi wameulizwa kuangalia tarehe ya mwisho ya matumizi ya bidhaa hii kwenye pakiti kabla ya kuzitumia. Inadaiwa kuwa ubora wa mipira iliyotengenezwa katika nambari zilizonukuliwa sio wa kuaminika.
Si ni wale watu wa KEMSA, si juu ni wao walileta hiyo kitu kwa raia, na raia hana makosa na hajui kitu ile baya. Makosa ni ya serikali.
Kwa hivyo tungesema ni kama ile katero ile ya sukari yenye iko na mercury, manake serikali ingeangalia kitu mzuri kabla ifike kwa soko. Kwa hivyo kama kuna malaumu yote iko hapo ni pande ya serikali ndio tunaweza kulaumu. Manake kitu yote ikipita kwa soko serikali inathibitisha kupitia Kenya Bureau of Standard. Kumaanisha hiyo kitu haikupitia kwa Kenya Bureau of Standard. Kwa hivyo kama kuna mtu wa kulaumu ni serikali.
Kuna watu ambaye wamewahi tumia, so hawana uhakika kama kwamba ile kitu amesema ni mzuri, hawajui ni nini wameambiwa ni mbaya na hawajui ni kwa nini imeambiwa zirudishwe. So pale ni kama kwamba ukiwa kwa mboma ama ukiwa kwa nyumba, mama anapika chakula, anagawia watoto, alafu anaja anawaambia hii chakula bado hakijaiva, irudishwe wapikiwe tena. Sina wengine.
Haijabainika muda ambao mipira hii imekuwa sokoni na upo wasiwasi kwamba huenda idadi kubwa ya mipira hii imekwisha tumika. Ibrahim Karanja.